Na kama nilivyosema awali, matumizi ya mafuta sisi kwa mwezi ni tani 30,000. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunayo mafuta ya kutosha tu. Hivi karibuni tumeshusha, ukiacha yale ambayo yalikuwepo na uzalishaji wa ndani, kwa sababu tani 30,000 hiyo ni jumla uzalishaji wa ndani na ile tuleta kutoka nje. Kwa hiyo yale mafuta ambayo yalikuwepo kabla, lakini hizi meli mbili za tani 21,800 na nyingine 26,450 ukizijumlisha ni zaidi ya tani 48,000. Ukijumlisha na ambayo ilikuwepo kabla, ambayo Tanzania Liquid walinihakikishia kwamba walikuwa na wateja wao wana mafuta. Kwa hiyo mafuta yapo. Isipokuwa tu kwamba bei walizonunulia ni kwamba zimepanda kule nje. Kwa hiyo ndio maana kunakuwa na ile ongezeko. Kwa hiyo hatutarajii uhaba wa mafuta. Tunachotarajia ni hiyo bei kabei kuongezeka, sio uhaba. Sio uhaba wa mafuta. Na nimemwagiza mkurugenzi wa biashara na mkurugenzi wa viwanda, wa maendeleo ya viwanda, wafanye kazi na hao watu wenye wanaoagiza mafuta ya kula kwenye eneo la distribution. Tunataka kuona distribution inafanyika sawa sawa. Na wale mawakala wakubwa ambao ni distributors, na hii naomba nitoe onyo kabisa, mawakala wakubwa, bei ambazo zitakubaliwa kiwandani, tunajua namna zinavyotengenezewa margin kwenda mpaka kwenye bei ya mwisho. Wakiuza bei kubwa kuliko ambayo kiwanda kimetoa na faida yao kulingana na mwenendo wa soko, mimi nitawafutia leseni za biashara, nitafuta kabisa leseni zao za biashara wale wakubwa. Na wale wakubwa pia wanatakiwa wajue wale wholesalers nani?
Jumla, uuzaji wa jumla.
Wale wauzaji wa jumla na wao hali kadhalika hivyo hivyo, bei zao zinatakiwa zile bei ambazo ni kweli zina reflect kilichotoka kiwandani, na sio kuangalia scarcity ambayo wanaicreate kwenye soko. Na FCC, nimewaagiza FCC ambayo ni Tume ya Ushindani Tanzania waweze kufuatilia kwa kina na kuhakikisha kwamba hizo bei zinakwenda vizuri. Hakuna ongezeko ambalo sio la msingi. Ongezeko la msingi tunalikubali hilo la ongezeko la bei ya mafuta yenyewe duniani, lakini sio msukumo wa wafanyabiashara. Hii narudia kabisa, nitafuta leseni zote za wafanyabiashara wakubwa ambao wanasukuma bei nje ya ongezeko la bei ya kawaida. Na FCC wataniandalia taarifa wa mwenendo pamoja na wakurugenzi hao wawili niliowataja wa maendeleo ya biashara na maendeleo ya viwanda, wahakikishe kwamba bei ambazo na bahati nzuri hata waagizaji nimewaambia bei zenu mtakazo calculate wizara tutaziangalia, ile ongezeko tulione kwamba ni ongezeko hilo, pamoja na juhudi za serikali za kuwapunguzia wao gharama za kusubiri bandarini, ambayo tumepunguza kwa kiasi kikubwa gharama ambazo wangeingia na kureflect kwenye bei za mwisho. Lakini pia wale wauzaji wa rejareja pia wahakikishe kwamba hawauzi mafuta kwa bei za kuruka za tamaa nje ya hizi bei ambazo zimenunuliwa kutoka kwa wale wa jumla. Kwa hiyo tunataka tuone kunakuwa na fairness, na ndio maana tunataka Fair Competition Commission ambayo ni tume ya ushindani waangalie mwenendo wao wa kibiashara.